Kaunti ya Kwale, mimi ni Lawrence Kanga kwenye studio.
Na mazishi ya wakili Paul Gicheru yanafanyika nyumbani kwake huko kwa Nguku, eneo la Bahati, kaunti ya Nakuru.
Na Gicheru alikuwa anakabiliwa na kesi katika mahakama ya kimataifa ya jinai ICC kwa kuwashurutisha mashahidi kujiondoa kwenye kesi iliyomhusu Rais William Ruto na mwanahabari Joshua Arap Sang.
Naam, tuko na mwenzetu Marian Nyambura ambaye anafuatilia mazishi haya na tunaungana naye moja kwa moja. Marian Nyambura, tujengee taswira ya watu waliokuja kumuaga na utujengee picha kamili ya jinsi ambavyo ratiba ya mazishi iko katika siku hii ya leo.
Naam, Rashid mkiwa na Lulu, tuko katika eneo la Weda, kijiji cha Weda, Kabatini, Bahati, kaunti ya Nakuru, ambapo kwa sasa mazishi ya mwenda zake wakili Paul Gicheru inatarajiwa kufanyika hii leo. Kile ambacho tumeweza kuarifiwa kufikia sasa ni kuwa mwili tayari ushasafirishwa kutoka makafani ya Lee Funeral jijini Nairobi, na kufikia sasa huenda muda wote kufikia sasa ndipo familia, kumbuka amewacha mjane pamoja na watoto watatu, familia na baadhi ya viongozi kadhaa wanatarajiwa kufika hapa pindi tu mwili huu utaweza kufikishwa hapa katika eneo hili la Kabatini. Kwa hivyo kufikia sasa tumeweza kuarifiwa kuwa baadhi ya wale ambao wanatarajiwa bado hatujaweza kuhakiki ama kujua kabisa nani haswa ambao viongozi ambao wataweza kufika hapa kumpa buriani ya mwisho Paul Gicheru, wakili huyu. Ila kile ambacho tumeweza kuarifiwa na wakili wake John Khaminwa ni kuwa pia yataweza kufika hapa kuweza kumpa buriani yake ya mwisho. Paul Gicheru alifariki wiki iliyopita Jumatatu, wiki iliyopita usiku, ambapo kile ambacho hatujaweza kubaini ni kuwa kitendawili cha kifo chake bado hakijaweza kubainika na hakijaweza kuteguliwa kufikia sasa. Kumbuka kwamba upasuaji wa maiti uliweza kufanyika wiki iliyopita na tukaweza kuona yale matokeo hayakuweza kusema ni nini haswa kiliweza kumuua. Kwa hivyo kufikia sasa atazikwa, huenda akazikwa hii leo, ikiwa wengi bado wako na maswali mengi kuhusiana na kiini cha kifo chake. Ila Paul Gicheru aliweza ni wakili ambaye aliweza kuwa na kesi katika mahakama ya kitaifa ICC, ambapo alidaiwa kuwahonga baadhi ya mashahidi. Kwa hivyo ni kesi tu ambayo aliweza kukabiliana nayo, na kufikia sasa mahakama ya ICC ilikuwa bado haijatoa uamuzi wake rasmi. Walikuwa wanaweza kusubiri baada ya ile trial kufanyika kati ya mwezi Februari na Juni mwaka huu. Kwa hivyo wakisema ICC ilisema kuwa huenda kesi hii wakaweza kujua uamuzi wake ama wakatoa uamuzi wake miezi 10 hivi ikiisha. Kwa hivyo kufikia sasa kifo chake kinajiri wakati ambapo kesi hii bado haijaweza kutatuliwa. Kwa hivyo tutasubiri hapa. Kile ambacho tunaweza kuona tu ni baadhi ya waombolezaji wakiweza kuwasili hapa kutaka kumpa mkono buriani wakili huyu ambaye alikuwa mwenye umri wa miaka 55. Kwa hivyo tutasubiri hapa familia, wanafamilia wakiweza kufika, viongozi wakiweza kuwasili, vile vile mwili wa mwenda zake pia ukiweza kuwasili. Tutajuza mtazamaji wetu mengi zaidi, ikizingatiwa kuwa hii leo ndio anatarajiwa kuzikwa hapa nyumbani kwake Kabatini, kaunti ya Nakuru.